In other news, residents of Mutithi ward in Kirinyaga County woke up to a shocking discovery on Sunday after the body of an unidentified man was found dumped in the rice fields of Mwea. The body, discovered near one of the irrigation furrows, had deep cuts on the head, raising concerns over rising insecurity in the area. Area Assistant Chief Nyaga Kwonga alerted police following the grim discovery, which has left residents on high alert amid fears of violent attacks. The body has since been moved to the Kerugoya County Hospital mortuary as investigations into the incident continue.
Leo asubuhi tumepata kuna mtu ameuliwa katikati ya mashamba yetu ya hii ya mchele ya tulima mchele, na ndipo tumekuja kushuhudia mpaka tukakosa kwenda kanisa leo juu ako katika area yetu ya tunalimanga mchele.
Kutoka mahali ambapo mwili iko na mahali ambapo boma ziko ni kama kilomita 1 kutoka mahali ambapo mwili iko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni eneo ambao huwa tunalima mchele. Kusema ukweli, kutoka mahali ambapo mwili iko, hata angepiga nduru hakuna mtu angeweza kumsikia, kwa sababu boma zenye ziko karibu ziko kilomita kama 1.